Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Davido pamoja na Alikiba. King Kiba pamoja na Davido. Sasa Davido ukipita kwenye page yake ya Instagram, posti zake nyingi ameziachieve na sasa ukiangalia zimebakia posti kama tatu tu. Kuna posti ambayo alikuwa na perform kwenye kombe la dunia World Cup Qatar, lakini pia kuna posti ambayo ni ile picha ya mtoto wake ambaye aliweza kuondoka mwaka jana, alifariki mtoto baada ya kudumbukia kwenye swimming pool, vitu kama hivyo. Lakini pia posti tatu, zile mbili zote ni zile maandalizi ya show kwa anaifanya kule Qatar kwenye kombe la dunia mwaka jana. Sasa Davido bana ana ujio wa albamu yake. Anakuja na albamu yake mpya, albamu moja ya kali, ndio maana akaamua kufanya hivyo, akaamua kuondoa posti zote, ameziachieve zingine ili tu aweze kuikaribisha albamu yake ambayo inakuja hivi karibuni. Na hapa kibongobongo msanii pekee ambaye ameweza kupata nafasi ya kuingia kwenye au kupata bahati ya kuingia kwenye albamu ya Davido, namzungumzia ni msanii Alikiba tu. Alikiba ndo kapata hiyo bahati. Nyimbo by the way, albamu itakuwa na nyimbo 17. Lakini wasanii ambao wameshirikishwa kutokea East Africa kabisa, naweza nikasema hivyo, atakuwa ni msanii Alikiba tu. East Africa nzima Alikiba ndo kapata bahati ya kuingia kwenye album ya Mwamba. Na wimbo wenyewe ambao Alikiba akaweza kushirikishwa unaitwa Let's Go, ni wimbo namba 10 kutoka kwenye album ya Davido, akaweza kushirikishwa na Davido. Kwa hiyo tutegemee kumuona Alikiba pamoja na Davido, ngoma ambayo inaitwa Let's Go. Suni itatoka albamu hii ya kwake Davido. Nyimbo ni 17 kama nilivyosema. Nyimbo ambazo hajashirikisha Davido ni nyimbo kama moja, nyimbo kama sita. Nyimbo ambazo hajashirikisha mtu yeyote ni nyimbo sita ambazo kasimama yeye kama yeye, lakini nyimbo 11 zile ambazo zimebakia ameshirikisha watu, na Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kupata bahati hiyo ya kushirikishwa na Davido. Pia tutamuona kwenye albamu hiyo ya Davido. Sasa huyu anasema kwamba Alikiba hakuwepo kwenye albamu ya Davido inayotarajiwa kuachiwa mwezi huu. Wasema not official jamani, hii sio official, sio kweli. Wasema ko ni nini sasa kama anasema sio official? Wanasema kwamba Diamond hajaonekana kwenye albamu ya Davido, albamu kubwa kama hii inaonekana kabisa siku hizi haziivi. Hapana, sio kwamba haziivi. Pia naangalia nifanye na mtu fulani huyu hapa kwa wakati huu, kwa sababu Davido na Diamond, Diamond ashafanya kazi na Davido, kwa hiyo Davido anamfahamu Diamond vizuri, kwa hiyo ameona labda abadilishe, amweke Alikiba pia, huenda albamu yake pia inaweza kawa na ladha tofauti tofauti. Hivyo tu, sidhani kama labda kuna kitu chochote ambacho kuna wanahisi watu kwamba itakuwa labda Diamond washazinguana na Mwamba ndio maana hajamweka kwenye albamu yake. Hapana, mimi sitaki kuamini kama hicho kitu kiko hivyo. Unasema kwamba ongera sana King Kiba, najua ataua sana. Sema albamu fake hiyo imetengenezwa na mashabiki wake na sio yeye, fuatilia kabla ya kupost kaka. Kwamba hiyo albamu ni fake, imetengenezwa na mashabiki zake na wala hakuna ukweli wowote. Wasema Alikiba aka Davido wa Tanzania, tabia za waha za hawa wawili zinafanana sana. Wasema kwamba hiyo albamu ni fake, wala si ya ukweli, imetengenezwa na mashabiki wa Davido. Naona wanajirudia sana watu ambao wanasema kwamba hii albamu ni fake ambayo imepostiwa. Itakuwa ni ukweli, but we are not sure kama ni kweli au sio kweli, kwa sababu sometime inaweza kuwa imevujishwa na mashabiki tu au wameamua tu kufake, kutengeneza kitu ambacho si cha ukweli. Nyimbo 17 huenda, lakini tusibishe sana. Wasema kwamba hakuna kitu kama hicho. Wasema kwamba hii not official. Wasema kwamba sio official hii. Wasema kwamba yani Davido ndo kaomba collab, talent speaks louder. Alikiba ameonekana ni bora kuliko msanii yeyote hapa East Africa, ndo maana Davido ameamua kuomba collab naye. Wasema kwamba yani Davido ndo kaomba collab kweli? Hapana, hawezi. Yani Diamond. Wasema Alikiba huyu wa shambani au Alikiba mwingine, Alikiba ambaye ameshaamua kulima nyanya, au kuna Alikiba mwingine tena ambaye anafanya kazi na kina Davido? Maana kama ni huyu ambaye analima nyanya tumeshamfuta kwenye mziki, amerudi shambani.
Wasema hatimaye kamfufua, maana alikuwa ameshahamia shambani. Mziki ni mgumu sana. Mwamba alikuwa amekimbilia shambani. Sasa Davido anamrudisha mjini kwa mara nyingine tena. Mambo ni baraa kwelikweli. Wasema kwamba this is not official jamani, imetengenezwa tu na mashabiki huko Nigeria, si ya ukweli. Kama mnabisha endeleeni sasa kubisha, lakini sio ya ukweli. Imetengenezwa na mashabiki tu. Kwa hiyo mashabiki ambao wametengeneza itakuwa wanampenda sana Alikiba. Kama Alikiba ameamua kumweka naye pia kwenye wameshindwa kutafuta watu wengine wanaamua kumweka Alikiba, basi mashabiki wanapenda sana Alikiba pia awemo. Wasema kwamba albamu fake hiyo jamani, imetengenezwa na mashabiki wake na sio yeye, fuatilia kabla ya kupost kaka. Wasema kwamba Alikiba aka Davido wa Tanzania, tunampenda sana. Hiyo ngoma nadhani itakuwa ni kali kuliko nyimbo zote ambazo ziko kwenye album ya mshikaji. Au nyie mnasemaje jamani? Hiyo album itakuwa ni kali, na nyimbo ambayo itakuwa ni kali itakuwa ibeba album ni nyimbo ya Alikiba. Mashabiki hawa wa Alikiba wanakuambia Alikiba ndo atabeba albamu nzima kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu anajua kuimba sana. Kwa hiyo nyimbo zote zitakuwa ni nzuri, lakini itakao kuwa kali zaidi mashabiki wanakuambia ni ile ambayo atakuwa amefanya na King Kiba, kwa sababu Alikiba anajua mpaka anakira. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye ndio kila makingio unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi kusogeza update zote ambazo kila siku tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku. Kwa info zaidi usisahau kulike na comments ili uendelee kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuletea kwa wakati sahihi.